Ondoa hapa, inaenda Lessos, inaenda kushikana Mboko Valley, inaenda mpaka Ainamoi kwa Kericho. Hiyo ni barabara inaenda mpaka Emurua Dikirr huko. Your Excellency, with your support and your work you have been doing to support these people, I know you will deliver on that road. Ile ya Kapkayo, sijui mbunge amekuwa akifuata sana hiyo ya Kipsaos, Kocholwo mpaka Kapkayo. Sijui alifuata mpaka anasema contractor ilienda Tanzania. Sijui alijuaje alienda Tanzania. Mimi kama waziri nilikuwa hapo, nilijua tu hiyo contractor aliniambia amerudi kwao huko China. Sasa huyu Sonko amefuata kutoka China mpaka akarudia Tanzania, sijui. Lakini kwa sababu aliondoka, alifunga virako yake kwa kazi kwa hapa, tukajaribu kufanya assignment to another contractor. Ule contractor akasema bei ya assignment ilikuwa chini. Nataka kusema, Your Excellency, Mheshimiwa Davis Chirchir amepanga atatangaza again, tutatangaza new contractor in a few days so that it can help this area. And you know, Your Excellency, with your direction, I wish Kenyans could know kwamba ulipokuja ofisi deni ya barabara was 700 billion. We umefanya, uliniambia tufanye namna hii mpaka tukatangaza even 7 shillings. Sasa through that ukarabati umefanya in the last 2 years, we umerudisha, unarudisha contractors wote mwaka huu kwa barabara. You have done a lot of work, Your Excellency, kwa Kenya yetu. Na unajua wakati watu wanaambiwa, I know I can feel for the MPs, kwa sababu ukiambia watu barabara itafanywa, mimi ulikuwa unanituma hapa nikiwa senator, nikiambia watu Nyaru Iten itatengenezwa, wale wabunge wengine wanaingia nyasi because waliambiwa, wananchi waliambiwa for 30 years na hawakuamini. Ni siasa yako wakati ulikuwa deputy president ndio imebadilisha your focus as a deputy president ndio imebadilisha conversation kwa hii region. Ukienda baraza siku hizi hakuna mwanasiasa anakuja kuongea tu mambo hivi hivi, lazima aongee barabara, lazima aongee markets, lazima aongee maji, lazima aongee. Ni wewe ndio ulitufunza, na because of that ulikuwa unatutuma, nasema ambia hao watu barabara itajengwa.